Ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho twaletea kila kaski kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuelewa mambo yanayohusiana na lugha nyenzi, tasnia ya Kiswahili. Kipindi ambacho kwacho mwaletewa naye Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi, tasnia ya Kiswahili. Basi natumai popote pale ulipo ubuheri wa afya. Kwangu mie Ngaranga ya Mvule wama mzima hadidi ja kitawi cha Mkarara. Nashukuru Maulana au Dayani kwa kunenesha na kunipa siha anuai. Basi natumai umekwisha jiandaa bambam, ikiwa leo ni tarehe ngapi mtazamaji? Ikiwa leo ni tarehe ngapi? Tarehe 5 iwapo sijakosea. Leo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka wa 2026. Basi natumai uko tayari na matini yako pamoja na kalamu na utayari kuyanakili yale yote ambayo bila shaka nitakuwa nikiwadokezea, ili wakati utakapokuwa ukiyadurusu bila shaka utakuwa na mambo nini, mambo yatakuwa aula, mambo yatakuwa mema sana, mtazamaji au mwanagenzi ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi bila shaka, bila kupoteza muda, kwa sababu muda umeipa kisogo, sina budi kuangazia nini msamiati. Na katika msamiati ambayo nilikuwa nimeandalia leo, mtazamaji au mwanagenzi, ni msamiati unaohusiana na mahakama. Basi tuna mahakama hapa. Basi katika mahakama, mwanzo mahakama au waweza sema mahakamani. Mahakamani. Basi mahakama au mahakamani ni sehemu kupi kwayo, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama? Basi hilo ndilo jambo la kwanza ambalo kwalo nataka tuniwaeleze kinagaubaga uliweze kuyafahamu kwa njia ya muktadha. Mara nyingi watu wanasikia wasikia tu neno mahakama, lakini iwapo utawasaili waelezee kinagaubaga, bila shaka wanashindwa kulijibu saili hilo. Na mie niko hapa ili kufanya mambo yako yawe nini, yawe rahisi, mtazamaji au mwanagenzi. Basi mahakama au mahakamani ni wapi? Mahakamani bila shaka tudokezee wafika kwa ama jinsi navyojua mie kama mwalimu Kubasu, mahakama ni sehemu iliyotengwa maalum kwa minajili ya kufanya nini? Kwa minajili ya kuamua kesi ama mahali pa kukatia kesi au kukatia au kuamulia nini? Au kuamulia kesi au kutoa hukumu. Sehemu iliyotengwa kwa minajili ya kuamulia ama kutolea hukumu kulingana nini? Kulingana na mujibu wa sheria, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi sehemu hiyo ndiyo kwayo huitwa nini? Huitwa mahakama. Na katika mahakama tuna mambo mengi ambayo kwayo tutakuwa tukiangazia mle ndani. Kwa mfano tu tutakuwa tukiangazia labda anayehusika mle ndani ama wale wanaopatikana mle ndani na vitu vingi ambavyo kwavyo takrima kwayo tamrini hupatikana mle ndani ya mahakama. Na bila shaka nitaanza moja kwa moja na nani? Nitaanza naye moja kwa moja na jaji. Jaji, basi tunaye jaji. Je, jaji ni nani mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama? Jaji mara nyingi bila shaka ni mtu ambaye yeye ana uwezo ama ni mtu aliye na uwezo wa kuamua nini? Wa kuamua kesi ama anayetoa uamuzi katika mahakama. Anayetoa uamuzi katika mahakama, bila shaka ni jukumu lake la kutoa nini? La kutoa uamuzi katika nini? Uamuzi katika mahakama ama hukumu katika nini? Katika mahakama. Basi yeye huitwa jaji, na kando na jaji waweza ukamwita hakimu. Hakimu ndiye jaji anayetoa uamuzi katika nini? Uamuzi katika mahakama au korti. Jua fika kwa mahakama pia huitwa korti. Mahakama pia huitwa korti. Mahakama. Mahakama pia huitwa au korti.
Koti ni neno ambalo bila shaka limetolewa, nilidokezea fika kuwa mbinu ya utohozi ni mbinu ambayo kwayo bila shaka wapata kuna maneno ambayo yanaweza tolewa katika lugha nyenzi ya King'eng'e ama Kimombo ukipenda, na kubadilishwa tu maneno fulani mle ndani ama herufi fulani kwazo, na kisha kugeuka kwa nini? Kugeuka na kwa neno katika lugha nyenzi tasnia ya Kiswahili. Kwa mfano katika lugha ya Kimombo wasikia huitwa court, lakini ukilitohoa bila shaka ni korti. Basi kisha kando na jaji au hakimu ambaye kazi yake ni kutoa uamuzi au hukumu kortini au mahakamani, tuna nani tena? Tuna yuyu ambaye yuafahamika kama wakili. Basi katika koti utapata kuna wakili. Basi wakili pia wakili ni mtu aliye na nini? Wakili ni mtu anayetoa uamuzi ama anayemsimamia nani? Anayemsimamia mshtaki au mshtakiwa. Basi ukienda katika kotini na bila shaka nataka tu nikupe mwelekeo akurufai. Jambo la kwanza, mtu akishukiwa afika kuwa ama ukishukiwa afika kuwa umetekeleza jambo fulani ambalo haliruhusiwi kulingana na nini? Na mujibu wa kisheria, utatiwa mbaroni, mtazamaji. Kutiwa mbaroni huko ni kufanya nini? Ni kukamatwa na washika doria. Washika doria ni wale polisi ambaye bila shaka kama askari ukipenda, ambao wamepewa majukumu ya kutekeleza mambo kama hayo. Kazi yao ni kuleta nini? Kuleta ulinzi ama kuleta usalama katika nini? Katika eneo fulani ama katika nchi fulani. Basi iwapo utashukiwa afika kuwa umetekeleza jambo fulani ambalo halikubaliki kulingana na mujibu wa kisheria, basi hao ndio watakao nini? Watakao kukamata. Katika kukamata, bila shaka watu wasema umetiwa mbaroni. Basi baada ya kutiwa mbaroni, huenda ukafungwa nini? Ukafungwa pingu, iwapo labda wanahofia huenda ukafanya nini? Huenda ukatoroka ama ukawatatiza kidogo. Bila shaka utafungwa pingu. Baada ya kufungwa pingu utafanywa nini? Baada ya kufungwa pingu utapelekwa moja kwa moja kaditadi nini? Kaditadi katika kituo cha polisi. Basi katika kituo cha polisi ndicho kwacho huitwa nini? Huitwa seli. Seli ni kituo cha polisi ambacho kwacho mtu hukimbizwa ama mshukiwa hupelekwa mle ndani kabla ya nini? Kabla ya jambo lolote kutokea. Basi ukishatiwa mbaroni upelekwe katika seli au kituo cha polisi. Mle ndani katika kituo cha polisi kuna sehemu iliyotengwa kwa minajili ya kuhifadhi washukiwa. Basi utawekwa sehemu fulani, utafungiwa sehemu fulani, na hiyo sehemu bila shaka twaita korokoro. Twaita korokoro. Korokoro au korokoroni, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi katika korokoro hapo utazuiliwa kwa muda usio nini? Usiozidi nini? Dakika, muda wa dakika ama tunasema utazuiliwa kwa muda usio zidi saa 24 kulingana na mujibu wa kisheria, kwa sababu sheria inaidhinisha afika kuwa hufai kukaa zaidi ya muda wa saa 20 na ngapi? Muda wa saa 24. Basi kabla muda huo utimie utaondolewa pale. Kisha baada ya kuondolewa utafanywa nini? Baada ya kuondolewa utapelekwa mahakamani, na katika mahakama hapo huenda wakahitaji watu fulani ambayo bila shaka ni washahidi. Tuna shahidi hapo, tuna shahidi. Basi mara nyingi shahidi ni mtu anayetoa nini? Anayetoa maelezo kuhusu nini? Kuhusu wewe ambaye unashukiwa ama anayetoa ushahidi mahakamani. Yeye anatoa ushahidi kwa sababu gani? Kwa sababu labda yeye ndiye aliyeshuhudia ukitekeleza lile jambo ambalo limefanya ufanye nini? Limefanya ukatiwa mbaroni. Basi kwa sababu yeye ameshuhudia ama aliona ukitekeleza jambo hilo, haya, yeye atakuja kama shahidi kushuhudia, mtazamaji ambaye sasa hivi unatazama. Kisha pale mle ndani nimesema utakuwa na jaji pale na ambaye bila shaka atatoa uamuzi wake Baada ya utasomewa mashtaka yako, baada ya kusomewa mashtaka yako utapewa maelezo fulani mawili matatu, alafu baadaye jaji au hakimu atatoa uamuzi wake, na katika uamuzi anaweza toa uamuzi kulingana na uzito wa nini, kulingana na uzito wa kesi ama kulingana na jinsi kesi ilivyo. Basi hakimu au jaji anaweza amua aseme vipi? Anaweza amua aseme hapana, huyu mshukiwa basi kulingana kwa sababu kesi yake bado haijulikani, hakuna ukweli ama haibainiki, basi ataamua afanye nini? Ataamua uchunguzi ufanye nini? Uchunguzi uendelee. Na uchunguzi utakapokuwa ukiendelea, mtazamaji, huenda huyo mshukiwa akazuiliwa mahali ambayo sehemu hiyo huitwa nini? Huitwa rumande. Tuna rumande, huenda ukazuiliwa kwenye rumande. Na bila shaka kana kuzuiliwa kwenye rumande, kumbuka fika kuwa nimeweza kudokezea fika kuwa kuna mtu anayefahamika kama wakili. Basi huyo wakili huwa tunakuwa na wakili tunaweza kuwa na wakili wawili. Kuna wakili atakayesimamia upande wa yule mshukiwa na ama mshtakiwa, na kuna yule wakili kunradhi, atakayesimamia upande wa nani? Upande wa yule mshtaki, yule aliyepeleka kesi dhidi yako ama dhidi ya yule mshukiwa. Basi hawa ni wakili wawili ambaye kazi yao ni kutetea yule nani? Kutetea mshtaki au mshtakiwa. Kazi ya wakili ni kutetea mshtaki au mshtakiwa, yani mteja wake. Basi wakili anaweza akamua akasema vipi, akatoa tetesi zake dhidi yako, aseme vipi, kwa sasa huyu ni akili labda wa mshukiwa ama mshtakiwa, aseme hapana, mteja wangu ningeomba kutokana na uamuzi wa jaji ambaye bila shaka jaji amesema fika kuwa mshukiwa azuiliwe kwenye rumande kwa muda kadhaa, muda fulani, inaweza kuwa hata mwezi mmoja ama wiki kadhaa, mtazamaji, inalingana na uamuzi wa nani, uamuzi wa hakimu. Basi unazuiliwa ili uchunguzi uzidi nini, uchunguzi uendelee. Basi wakili naye akaja, wakili wako ama wakili wa yule mshukiwa akaja akasema hapana, naomba mteja wangu ukafanya nini, mpe angalau mpe nini, dhamana ama aondolewe kwa dhamana. Basi kumbuka hizo ni baadhi ya misamiati ambazo tuangazia hapa. Tuna dhamana. Basi dhamana ni nini? Dhamana ni ada anayotozwa nani? Anayotozwa mshtakiwa ili awe huru kesi yake ikifanya nini? Kwa muda fulani kesi ikiendelea ama ili uchunguzi uendelee, ni dhamana. Basi wakili atasema ataomba mteja wake labda aachiliwe. Kwa nini aachiliwe kwa dhamana? Kwa dhamana, mtazamaji, kuachiliwa kwa dhamana hakumaanishi fika kuwa kesi yako imekamilika. Hii tu ni ombi la wakili wako ambaye bila shaka amecheza kiyeye, akasema vipi, akaamua uondolewe. Kwa nini uondolewe kwa dhamana? Dhamana nimesema ni ada inayotozwa mshtakiwa uchunguzi kwa nini, ili awe huru, ili uwe huru. Kisa na maana, ukitoa dhamana hutawekwa, hutazuiliwa kwenye rumande. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, hutazuiliwa kule, basi utakuwa huru. Kwa sababu zipi? Huenda labda ukaruhusiwa uende kwako ufanye mambo yako ama shughuli, uendelee na shughuli zako za kawaida ambazo kwazo ulikuwa unazitekeleza kabla ya kushtakiwa, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Basi hii tu itakupa nafasi ya kuwa na uhuru, basi hutazuiliwa pale kama wengine ambao una maana bila shaka ukizuiliwa kwenye rumande hutakuwa na uhuru kabisa. Kuna mambo mengi ambayo utanyimwa, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi hiyo ni dhamana ambayo huenda ukatolewa na utatolewa kwa dhamana iwapo wakili wako ata nini, atakuwakilisha kwa njia muktada. Kisha kando na dhamana tuna faini. Tuna faini. Faini ni ada pia, na ada hii bila shaka tudokezea fika kuwa utozwa mshtakiwa ama yule utozwa mshtakiwa mahakamani akipatikana na hatia. Ukipatikana na hatia, hatia ni makosa. Basi ukipatikana na makosa ama hatia, bila shaka utatozwa faini, na hapo kutozwa faini bila shaka nini yaweza kuwa basi ukishatozwa faini huenda labda kesi hiyo imekamilika ikamilike ama italingana pia na uamuzi wa nani, italingana na uamuzi wa jaji ama hakimu ambaye atasema mshtukiwa Kulingana na kesi yake ama uzito wa kesi yake, basi nitamtoza faini ya shilingi milioni 1. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, inalingana na uzito wa kesi, labda yaweza kuwa ni kesi ya unajisi. Unajisi ni ile hali ya kunini au namnajisi ama ile hali ya kufanya nini, ile hali ya kumnini. Tuna kunajisi na kuna kubaka. Naomba tujue maneno haya mawili. Kunajisi, kunajisi ni neno ambalo tunatumia kwa mtoto mdogo aliye na nini, aliye na miaka ya chini ya 18. Kisha kubaka ni hutumika kwa mtu ambaye ana umri wa miaka 18 kuendelea. Akiwa 17 kurudi chini, hiyo ni kunajisi na tunakubaka. Basi labda ama labda huenda umefanya tendo fulani, huenda umechukua kitu cha mtu bila idhini yake, basi italingana na uamuzi, jaji ndiye atakayeamua akutoze faini fulani ama ada fulani ya faini. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, hii nimekwambia ni tofauti, dhamana tu unaachiliwa uwe huru, lakini wakati wa kesi yako ikitimia, mtazamaji, utafanya nini? Utaelekea mahakamani, utakuwa kwako, utafanya mambo yako, lakini wakati iliyoidhinishwa kwa ndio kwayo utasomewa kesi yako ikitimia, utaenda mle mahakamani na usomewe kesi yako, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Kisha hiyo faini nimesema unatozwa ukipatikana na hatia ama kosa. Kisha tuna jela ama gereza ukipenda. Jela ni sehemu wanakowekwa mahabusu, wanakoweka mahabusu ama wanakozuiliwa mahabusu huitwa jela au gereza. Jela au gereza, mtazamaji ambaye sasa hivi unatazama, gereza au jela. Basi nimesema hiyo ni sehemu mahali anapowekwa mhalifu akipatikana na nini? Akipatikana na hatia. Kisha kando na jela tuna, nimesema, tuna nini? Tuna kizimba. Kizimba ni sehemu iliyotengwa kwa minajili ya mshtakiwa ama mshukiwa. Hapo sasa utakuwa mshtakiwa, sasa ushashtakiwa. Umkumbuka mshukiwa hapo walikuwa wanashuku tu fika kuwa umetekeleza jambo fulani na huenda labda wako wao umefanya uchunguzi, baada ya uchunguzi kukamilika, bila shaka sasa hapo tutakuita labda nani, mshtakiwa kwa, ama mhalifu, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, basi utazuiliwa kwenye ama utaweka kwenye gereza bila shaka au jela, mahali anapowekwa mahabusu akipatikana na nini? Akipatikana na hatia. Kisha kando na jela kuna mahali nilikuwa na nini, kunradhi, kuna kizimba. Kunradhi tafadhali, natumai hilo ndilo neno nilikuwa nimelitamka. Kizimba ni sehemu iliyotengwa kwa minajili ya mshtakiwa kusimama wakati anaposomewa kesi. Mahali ambayo mshtakiwa husimama anaposomewa kesi huitwa kizimba au kizimbani. Kisha tuna nini? Tuna hukumu. Hukumu tu ni uamuzi unaotolewa na nani? Unaotolewa na yule hakimu au jaji ukipenda. Huo uamuzi ndio kwayo huitwa hukumu. Kisha tuna karani wa korti. Tuna yule karani. Karani wa korti, mtazamaji, ni yule anayehifadhi nyaraka. Kazi yake kwayo takrima ni kuhifadhi nyaraka, ama kando na nyaraka yaweza kuwa nini, anahifadhi nini? Nimesema nyaraka mahakamani na yale malalamishi anayahifadhi yote mle mahakamani. Hiyo ndio kazi yake kwayo anayofanya mle ndani, karani wa korti. Karani wa nini? Wa korti. Kisha kando na karani ambaye kazi yake ni kuhifadhi nyaraka ama malalamishi mle ndani, tuna hali ya kukata rufaa. Kukata rufaa ni hali ya kutaka kesi ifanywe nini? Ni hali ya kutaka kesi isikilizwe upya, mtazamaji. Kutaka kesi isikilizwe upya baada ya kutoridhishwa na maamuzi ya yule hakimu. Hakimu au jaji ametoa uamuzi fulani, akasema fika kuwa basi mshtakiwa afungwe jela, labda afungwe jela kwa kipindi cha miongo ama yani kipindi cha miaka 10 ama karne, kipindi cha miaka 1 ama mshtakiwa ama mshukiwa afanywe nini, labda anyongwe. Na kwa sababu huenda labda we unahisi fika kuwa huja nini, kesi yako haujatendewa haki, basi huenda ukafanya nini, utakimbia, huenda ukakimbia kwenye nini, ukimbie sehemu fulani, uende ukate nini, ukate rufaa. Kuna ile mahakama ambayo utaenda Utaenda mle ndani utoe malalamishi yako, useme fika kuwa labda hujatendewa haki kulingana na matakwa yako, basi utaenda pale ukate rufaa katika koti inayofahamika kama koti ya rufaa. Mtazamaji ambaye sasa hivi wanisikiza kwa kimombo, natumai mwaita court of appeal. Basi katika kukata rufaa ni kuappeal, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi pale utaenda bila shaka ukienda hapo utakuwa umesimamisha hiyo kesi ili tena irejelewe upya ama hakimu arejelee kunini, atoe uamuzi upya, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha nimesema kesi pia huitwa dawa. Kesi pia huitwa nini? Kesi pia huitwa dawa. Kesi pia huitwa dawa. Dawa ni kesi, tafadhali dawa. Basi tukimalizia malizia haya tu ni mashtaka yanayotolewa mahakamani. Hiyo kesi au dawa ni mashtaka yanayotolewa wapi? Mahakamani. Kisha tuna nini? Kifungo ni muda wa kukaa gerezani ama kukaa gerezani au kwenye jela baada ya uamuzi wa yule hakimu. Basi hicho kipindi ndicho kwacho huitwa kifungo. Kisha kando na kifungo tuna nini? Tuna mahabusu. Mahabusu, kumbuka fika kwa ni mtu ambaye yule aliyefungwa jela, yule amefungwa jela, bila shaka tutamuita mahabusu. Yeye ni mahabusu, mtazamaji. Basi hapa mahabusu. Kisha kando na mahabusu, mtazamaji, tuna hali ya tuna nini? Nimesema tuna mshtakiwa. Mshtakiwa ni yule anayepeleka malalamishi yake dhidi ya yule mshukiwa. Kisha mshukiwa ni nani? Tuna mshtakiwa na mshtaki, kunradhi. Mshtakiwa ni yule anayedhaniwa fika kuwa ametekeleza jambo fulani lisilokubalika kulingana na mujibu wa kisheria. Huyo ni mshtakiwa anayedhaniwa kuwa ametekeleza jambo fulani lisilokubalika kulingana na mujibu wa kisheria. Kisha mshtaki ni yule anayeshtaki yule mshtakiwa, yeye anapeleka malalamishi yake mle ndani kwa mtu fulani ametekeleza jambo fulani lisilo kubalika kulingana na mujibu wa kisheria. Alafu bado tuna mshukiwa ambaye bado tu ni kama tu mshtakiwa bado. Mshukiwa, ukishashukiwa utashtakiwa, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha tuna nani? Nimesema rufani tu ni hali ya kutaka kesi sikilizwe upya baada ya uamuzi wa hakimu ama baada ya kutoridhishwa na ule uamuzi wa hakimu. Alafu tuna nani? Tukimalizia malizia mtazamaji, natumai tumeangazia mambo mengi yanayohusiana na nini? Yanayohusiana na mahakama. Tumeweza kuangazia korokoro, nimekuelezea ni wapi, kizimba na sehemu nyingi kwazo, mtazamaji ambaye sasa hivi yanisikiliza. Ni rumande nilikuelezea fika kwani mahali ambayo mtu huzuiliwa kesi yake uchunguzi ukiendelea, iwapo wakihofia fika kwa huenda ukatoroka ama ukafanya nini, ukaitifiliana na nini, ukaitifiliana na kesi, basi utazuiliwa kwenye rumande. Na iwapo watafanya uchunguzi wapate wewe ni mtu mzuri ambaye huwezi ukafanya nini, ukatoroka, basi watafanya nini, unaenda ukaachilia kwa dhamana ambayo utakuwa huru, lakini siku ya kesi yako ikitimia, bila shaka utaenda mle ndani usikilize kesi yako. Ni wapo na hofia huenda ukatoroka ama ukaitifiliana na kesi, basi huenda ukazuiliwa kwenye rumande, uchunguzi kufanya nini, uchunguzi ukiendelea, kisha ukweli ukishabainika utaondolewa mle kwenye rumande na upelekwe moja kwa moja hadi mahakamani, ambaye sasa hapo tutamwachia jaji ambaye bila shaka atatoa nini, atatoa uamuzi wake. Basi hayo ndio mambo ambayo kwayo bila shaka tuangazia nini, tuangazia katika mahakama. Na labda mwisho kabisa kuna ngota. Ngota, tuna ngota. Ngota ni ile nyundo anayotumia jaji ili kutuliza mambo kwenye mahakama. Kisha kando na ngota bila shaka tuna nini? Tuna stafaha. Stafaha Ni ile kofia anayovaa jaji mahakamani. Stafaha ni kofia anayovaa jaji akiwa mahakamani ama hakimu, ile kofia ambayo hakimu huvaa akitoa kesi dhidi ya mshukiwa au mshtakiwa. Basi mtazamaji, natumai umeweza kuelimika na mambo mengi yanayohusiana na nini, na mahakama au mahakamani au kotini ukipenda. Basi kaditadi tamati, nangangu nashusha kwa mhanjamu kedekede mtimani mwangu. Natumai twatiana mbonini majaliwa ya Manani. Chambilecho wahedi waliokulikuntu, kilicho na mwanzo, mtazamaji, huwa na mwisho. Na basi uwe na wakati usiokuwa na bugdha wala mishemishe kaditadi tutakapofalikiana inshallah. Nikamilisha kwa msemo usemao fika kuwa mwana akibebwa hulevyalevya mguu wama, mwana akibebwa hutazama kisogo cha nina. Tafakari wa salam.